Jambo wandugu wapenzi, Yoane 9:13-15 inasema, wakapeleka yule aliyekuwa zamani kipofu kwa Wafarisayo. Siku Yesu alipofanya matope na kufungua macho yake ilikuwa siku ya Sabato. Basi tena Wafarisayo walimuuliza vile vile namna gani alivyopata kuona. Akawaambia, aliweka matope juu ya macho yangu, nikanawa na sasa ninaona. Maisha ya mtu huyu yalibadilika sana. Wakamupeleka kwa Wafarisayo na ilikuwa ngumu kabisa. Yoane anaongeza maelezo makubwa. Ilikuwa siku ya Sabato wakati Yesu alimuponyesha kipofu. Kuponyesha kwa kipofu ni moja ya alama 7 ya Yoane. Pia ni moja ya maajabu 7 ambayo ilifanyika siku ya Sabato vile vile. Sabato ni siku ya 7. Kila kitu ambacho Bwana anafanya kilikuwa nyakati na ukamilifu. Hesabu 7 ina maana ya ukamilifu vile vile. Wafarisayo wanauliza, na mwanamume huyu akajibu sawa sawa na alijibu jirani zake. Lakini huu ni mwanzo tu wa majaribu yake. Sasa mawazo. Ni neno moja kusimama mbele ya rafiki yako na kuwashuhudia wao. Ni mambo nyingine wakati unasimama mbele ya wale wanaomuchukia Mwokozi. Usione haya kamwe kunena na kutukuza jina lake Yesu. Amina.